Mheshimiwa Mboni Mhita. Mheshimiwa Cosato Chumi.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi, na mimi kwa kipekee napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia wananchi wenzangu wa jimbo la Mafinga mjini, lakini zaidi Chama cha Mapinduzi ambacho kiliniona kwamba ninafaa kwenda kuwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Mafinga mjini, na wao wakanithibitisha, na hapa nipo nafanya kazi na nitaendelea kufanya kazi yao. Na nichukue nafasi hii niseme kwa msemo wa kikwetu wa Kihehe, muwewe likoko, uoga ni adui sana, na hii ilithibitika wakati ule masuala ya korona yako kwenye peak. Mheshimiwa Rais alituondolea uoga na kwa kweli kukawa na utulivu. Uoga ni adui mkubwa sana. Nasema hivi muwewe likoko kwa sababu gani? Kuna watu wanapita jimbo la Mafinga mjini kwa uoga, wanasema Chumi hagombei. Napenda kuambia wananchi wa Mafinga mjini, Chumi nagombea tena. Yaani kwa uoga wanasema Chumi, yaani wameshaishiwa mpaka wanasema Chumi hagombei. Sasa huo ni muwewe likoko, mimi nitagombea, nipo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, napenda pia kutumia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa usikivu wake, hasa wakati ule.
Mheshimiwa Chumi, kuna mtu anakupa taarifa. Nani?
Haonga.
Haya, Haonga.
Mheshimiwa Spika, asiogope watu kupita kwenye majimbo. Yeye ni nani? Kwa sababu jimbo la Mwiguru anapita Profesa Kitila kila siku na anafanya kazi nzuri kule jimboni, japo atachukua Jessica. Jimbo hili la Sazugwako anapita mama Ndalichako pale kila siku, na upepo wa Sazugwako kidogo umeumba. Jimbo la nani?
Hapana, kaa chini, hizo sio taarifa. Hizo sio taarifa, Haonga.
Mheshimiwa Spika.
Mbona hujasema kwamba jimbo lako CCM inachukua? Mheshimiwa Zambi anarudi. Mheshimiwa Chumi, endelea.
Mheshimiwa Spika, mdogo wangu Haonga hajanielewa. Nimesema muwewe likoko kwamba wale wanaopita pita wana uoga to the extent kwamba wanaanza kusema Chumi hagombei. Yaani wameingiwa na uoga, sasa wananiogopa mpaka wanasema sigombei. Nadhani umenielewa vizuri. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa usikivu. Alipopita pale Mafinga, kuna masuala tuliomba na yakatekelezwa, ikiwa ni pamoja na kuomba kuruhusu mazao ya misitu yasafiri masaa 24, kuomba transformer, lakini pia kuomba majengo yaliyokuwa ya mkandarasi yatumike kama kituo cha afya ambao sasa tumeshakabidhiwa. Hayo ni kati ya mengi ambao Mheshimiwa Rais ameyafanya katika jimbo la Mafinga mjini, ikiwa ni pamoja na miradi ya maji, kituo cha afya cha pale Ihongole, pamoja na masuala ya ujenzi wa barabara, pamoja na kuwa bado uhitaji ni mkubwa. Napenda pia kutumia nafasi hii Mheshimiwa Spika kumshukuru pia Makamu wa Rais alipokuja pale Ihongole kuweka jiwe la msingi kituo cha afya cha Ihongole. Kuna maelekezo aliyatoa na ushirikiano mwingi aliufanya ambao halmashauri ya mji wa Mafinga imeufanya na kutekeleza. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati wa ziara yake, lakini pia kwa kushirikiana na mimi kuhakikisha kwamba sekta ya mazao ya misitu inakuwa na utulivu. Sasa hivi hakuna tena ujanja ujanja wa watu kupata vibali, sekta imetulia vizuri. Lakini shukrani zangu pia kwako Spika, naibu wako, katibu wa Bunge, maafisa wako na hata pale kituo cha afya kinachoweza kutupa huduma sisi. Kwa kweli watu wanafanya kazi kwa weledi na kwa upendo mkubwa, Mheshimiwa Spika. Na hata pale kantini ni fulu upendo, lakini pia hata maaskari katika maeneo ambayo tunaingia wanatukagua kwa upendo. Ni mambo ambayo yametuwezesha kufanya kazi vizuri. Kama huwezi kushukuru haya, basi wewe unakuwa sio mtu muungwana, Mheshimiwa Spika. Lakini pia sitasahau upendo ndani ya Bunge Sports Club, pamoja na mapungufu hapa na pale, lakini tumeishi kwa upendo, na ninakupongeza Mheshimiwa Spika, miaka yote umehakikisha kwamba tunashiriki katika michezo ya mabunge ya Afrika Mashariki. Lakini pia hata wenzangu katika mtaa huu tunauita Maisha Plus, akiwepo Martha Mlata, Mheshimiwa Mwenyekiti, Dada Lucy, tumeishi kwa upendo na maelekezo na kuniongoza, maana mimi ni mara ya kwanza, lakini sasa nimekuwa ni mtu ambaye hata anaweza kuchangia kwa ufanisi mzuri. Mungu awabariki sana wote. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, nije sasa katika masuala muhimu. Kwanza kitaifa, Mheshimiwa Spika, kuna watu wanajenga picha kama vile serikali ya Magufuli haikubaliki kwa vyombo vya kimataifa na washirika wa maendeleo. Nataka wanawathibitishie kwa taarifa ya Mheshimiwa Waziri, washirika wa maendeleo mpaka kufikia Machi 2020 katika kile walicho pledge wametoa kufikia asilimia 93.
Hii ni uthibitisho kwamba serikali yetu inakubalika kimataifa, inaaminika na pia kwa washirika wa maendeleo. Lakini pia Mheshimiwa Spika, niseme kuhusu sekta ya usafirishaji. Nimwombe Mheshimiwa Rais, amekutana na makundi mengi sana hapa nchini, akutane na madereva katika taifa hili. Lakini la mwisho, kwa sababu muda wangu kidogo ulitaka kupotea, naomba dakika moja niseme Mheshimiwa Spika, ninaomba serikali iruhusu baadhi ya miji ambayo kiukweli kibiashara ifanye biashara masaa 24. Huwezi kuja pale Mafinga saa 4 unawaambia watu wafunge biashara. Tunataka uchumi usisimke. Polisi kazi yao ni kulinda dola. Sasa hivi ilivyo, kwa sababu ya sheria, saa 4 sheria ndivyo inavyoongoza, wanatakiwa wazuie biashara. Sasa Mheshimiwa Spika, kuna miji kwa jinsi ya nature yake, miji kama Mikumi, Ruaha Mbuyuni au hapa Dodoma au Mafinga, watu waruhusiwe wafanye biashara masaa 24. Mheshimiwa Spika, naona hili ni jambo ambalo la muhimu, litasisimua uchumi, litaongeza mapato kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa taifa. Hii mambo iko duniani kote.
Asante sana Mheshimiwa Chumi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja, lakini hilo Mheshimiwa litazamwe sana.
Asante sana sana sana. Asante sana. Mimi nakubaliana na wewe kabisa. Yaani actually tazame kwa nchi nzima nesi yale maeneo ambayo yana kila sababu labda yana changamoto za kiusalama. Hata kule Kongo sasa saa 4 watu wanaenda kulala wapi bwana bado? Eh? Kuwalaza watu saa 4 ina madhara yake. Maana saa 4 tu ishalala, sasa watu usingizi hawana. Sasa hapo ukishawalaza watu saa 4 basi yafuatayo yanafurahisha.